E bana, kama kawa, karibu sana kwenye The Title. Mimi naitwa Shadi Romi, Mr Confidence BBT. Bana, baada ya kumaliza Tanzania, Kenya na Uganda, jamaa sasa hivi kahamia Rwanda. Unajua nini? Ngoja nikusanue leo kupitia The Title. E bana, ilikuwaga Tanzania kuna mdada ambaye anaitwa Hamisa Mobetto na jamaa kashaza naye, umeona bana. Lakini pale Uganda kuna Zari the Boss the Lady na pia kashaza naye watoto wawili. Tukienda kule kipande cha Kenya 254 kuna mdada ambaye anaitwa Tanasha Donna na yeye kashaza naye. Jamaa akapiga chini, kila akizaa na wewe anapiga chini, umeona bana. Lakini pia sasa hivi tetesi ambazo zipo kwa watoto wa mjini ambao wanajua kufungua kodi vizuri, wanasema tu sasa hivi jamaa kahamia Rwanda, na huyo mdada ambaye unamuona hapo ndio mdada ambaye chini ya kapeti inasemekana kwamba mshikaji anatoka naye. So mi nikasema lazima nikupe details, lakini tambua tu jamaa katika East Africa amevuruga nchi tatu sasa, na East Africa sasa hivi kuna Rwanda na Burundi, lakini yeye kaenda kwanza Rwanda kidogo pale nitakasababisha, alafu guess what, Burundi is coming here. E bana, hiyo ndo story ambayo sasa hivi ipo katika midomo mwa watu, lakini watu wengi bado hawajaifahamu, lakini mimi nikasema lazima nikuletee hapa hapa ili upate kufahamu na kujua tu kwamba jamaa sasa hivi yupo kipande cha Rwanda, na huyo mdada ni mdada ambaye anahusishwa anatoka kimapenzi na yeye, na watu wengi wanasema kwamba huyo mdada ni mtu ambaye amesababisha penzi lake yeye na Tanasha Donna kuvunjika. Umeona bana, umeona inyi ya kutosha, alafu mdada mwenyewe yuko makini, yuko safi, yuko smart hivyo ndo anatoka naye sasa hivi kimapenzi, lakini tu bado hajafika Tanzania, na watu wengi sana walisema katika show ambayo alikuwa anaifanya Tanasha Donna ile kutambulisha EP yake pale Kenya, umeona bana, inasemekana kwamba yeye pia alikuwa yupo anachiti na alifumaniwa, na huyo mdada ndo inasemekana kwamba ni mdada ambaye alikuwa amefumaniwa naye, lakini watu wengine wanasema kwamba anatoka na yule mdada ambaye yupo kwenye video ya Jeje, yule mdada ambaye anakatika sana pale, ndo watu wanasema kwamba anatoka naye, lakini ukweli ndo huu hapa ambao mimi nakusogezea nao kupitia The Title kwamba anatoka na huyo mdada kutoka kule Rwanda, umeona bana. Na of course watu wanasema Wanyarwanda ni wanawake fulani ambao wazuri wazuri, so watoto wa mjini ambao wanajua kufungua kodi, kucheza na kodi, kucheza na vitu ambavyo zinaendelea town, ndio akasema kwamba huyo mdada ambaye anaonekana hapo ni mdada ambaye jamaa anatoka naye sasa hivi na alifumaniwa naye kipindi kile Tanasha anatambulisha EP yake pale Kenya. Sawa. Kwa hiyo baada ya kumaliza Kenya, Uganda, Tanzania, jamaa anamia Rwanda, afu aende Burundi ili amalize East Africa yote kwa ujumla. Mimi naitwa Shadi Romi, Mr Confidence. Lakini pia tutambue tu jamaa ametoka na mastaa wengi sana ambao tunawafahamu. Nikukumbushe tu Tanzania kuna watu kama kina Wema Sepetu alisio nao, umeona bana, kuna watu kama akina Penny, umeona bana, lakini pia kuna Irene Uwoya naye alihusishwa naye kimapenzi, na wadada wengine mastaa kibao ambao unawafahamu wewe hapa Tanzania kama kina Wolper vile, umeona bana. Lakini pia sasa hivi jamaa anaamua tu kuvuruga tu East Africa wote amalize. Vipi akimaliza East Africa ataenda Africa au itakuwaje? Mimi sijui, lakini cha msingi ambacho nakusihi wewe uendelee tu kutufuatilia kupitia The Title, lakini pia usahau kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe. Lakini licha ya hivyo tu endelea kucomment hapo chini, andika hivi unahisi nchi gani ambayo itafuata au jamaa atafuata, ataenda nchi gani kutoka hizi nchi ambazo sasa hivi, na sasa hivi yupo kipande cha pale Rwanda. So baada ya Rwanda itakuwa Burundi au itakuwa wapi? Wewe niandikie chini hapo kupitia uwanja wa comment, alafu niambie, alafu mimi nitakuwa naruka na wewe moja kwa moja kupitia hapa TITLE The Title. Mimi naitwa Shadi Romi, till next time tukutane. Bless.